Bana, leo nimefika ofisini hapa siku ya Jumatatu na nimefika ofisini baada ya kufuzu hatua ya makundi. Hii kidogo tujiweke sawa. Nimefika ofisini baada ya kufuzu hatua ya makundi na tumefuzu baada ya kushinda mechi zetu home and away. Kwa tofauti ya mtu kufuzu hatua ya makundi ukiwa umeshinda na kufuzu kwa kujikuta kwa sababu ya kanuni tu upo hatua ya makundi. Hujashinda hata mechi moja, lakini kwa sababu ya kanuni upo kwenye hatua ya makundi. Nimefika ofisini bwana, nimekutana na ndugu yangu Chikopa Arts TZ na hii ndio zawadi ambayo ameniletea, picha yangu kali. Hii picha hii Sheikh, kama hujui, ni picha ambayo nilipigwa baada ya, ndio picha yangu ya utambulisho siku kama natangazwa kuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans, ndio picha hii nilipigwa na ndio picha ambayo Young Africans walipost. Na leo tukiwa tunasherehekea, tunaadhimisha, ni kusherehekea, kuadhimisha vyote viliko pamoja, tukivifanya kwa kutimiza mwaka mmoja tangu tumeingia Young Africans. Na shaka na bahati tumeleta hii kwenye tarehe husika kabisa. Leo tunasherehekea mwaka mmoja tangu tumeajiriwa Young Africans. Pokea zawadi ya picha kutoka kwa Chikopa. Huyu ni ALLY Kamwe. Ni mtu ambaye amechora anafanana na mimi. Kwa hiyo huyu pia ni ALLY Kamwe, na nikushukuru sana ndugu yangu kwa zawadi hii. Umeonyesha kipaji kikubwa sana kwenye kuchora. Imekuchukua muda gani kuchora picha kama hii?
Hii picha shehe nimetumia ndani ya wiki moja na nusu.
Wiki moja na nusu.
Wiki moja na nusu nimetumia.
Kwa hiyo ungenichora mzima ni mwezi huu.
Mwezi. Ina maana mimi nacheza sana na detail. Ina maana picha kama picha hainichukui muda mrefu isipokuwa detail. Kwa hiyo ukiangalia nywele kuna vitu vidogo vidogo, ila ukiingia, yani ukiangalia, kwa hata ukiangalia hii nembo, izoom kabisa na utajua hii nembo imechukua muda gani.
Nywele.
Ila ukiangalia tu kwa mbali huwezi kuielewa.
Okay.
Ina maana kutembelea pati zote za picha ya inanichukua muda mrefu, kwa hiyo ni wiki moja na nusu.
Pati zote. Sawa. Bana, shukrani sana, na amekuja pia na picha ya Vice President ambaye Vice leo hayupo, jukumu lake kazi, lakini pia tutamfikishia zawadi yake Vice President, makamu wa rais wa klabu ya Young Africans, huyu hapa. Picha hii imeonekana tu dada yetu Hodhan akasema huyu mtu anakaribia kufanana na Arafati, lakini ukimwangalia vizuri ni Arafati mtupu. Alwatan, huyu ni Arafati mtupu.
Arafati mtupu, vice wa mpira.
Details zake ndo ziko hapa. Vice wa mpira yuko hapa na kinembo chake cha Tanzania pia kipo.
Detail. Sasa uzuri wa huu mchoraji anazingatia hizi.
Zingatia details.
Huwezi kuwa mchoraji na uzingatie detail.
Na hata shati hili angeweza kukosea kwa shati jeupe, lakini amejua shati hili la mistari mistari na ameitoa. Next kazi umchore CEO sasa. Taji mkuu wa Young Africans Andre Mtine umchore. Na CEO upate shida kwa sababu usiona kafana na nani? Kwanza ukachukua picha ile ukambuka.
Sawa, haina shida.
Bwana, karibu sana. Shukrani sana, tunashukuru sana ndugu yangu. Sisi kama Young Africans tunaendelea kuthamini na kutambua mchango wa vijana ambao mna vipaji vikubwa kama hivi. Tunaamini leo umefanya kwa Yanga, kesho na kesho kutwa inshallah utakuja kufanya kwenye taasisi nyingine, utakuja kufanya picha kubwa zaidi mpaka kwa viongozi wakubwa wa serikali.
Naam.
Mwenyezi Mungu atakufungulia inshallah, kazi yako itakuwa nzuri zaidi.
Shukrani.
Karibu sana bwana.
Asante sana.